Ah, niambie dume jeuri nakusikiliza.
Ah, mimi dume jeuri kweli na let's go on to the point kwamba mimi I feel too good to see you and I'm glad to hear and with you and bibi and yani kwa kifupi na feel kuwa na wewe karibu na mbali na kufeel na najisikia raha kabisa. Ndio naomba iwe hivyo yule dada G.
Usinichekeshe kwanza, maana nicheke.
Unachekaje?
Hasa unioni kama mimi nalea.
Ah, we naye. Sasa mtoto anakuwa na kizuizi gani jamani?
Ah, mimi nalea na mwanangu bado mdogo huyu.
Ah, ya mimi nakupenda wewe na mtoto wako. Au unasemaje toto? Nakupenda eh? I love you toto.
Jamani.
Eh.
Acha kwanza vituko vyako bwana.
Vituko gani? Wewe unavyoona kwa ulimwengu huu usipompenda mtoto na mama yake utapenda nini? Mimi nataka ugwe wangu na kwa kifupi nitamsomesha huyu mpaka anafika chuo kikuu na sisi na chuo kikuu asomi hapa. Unampeleka hapa anakoa mtoto. Sasa mtoto kwa kikozi hicho hapo ni kikali, hiki hauna hela. Ukiwa na hela mtoto hawezi kukoa kikozi kama hichi hapa. Kwa ajili mtoto kakoa, nataka nikutumie 300,000 kasoro. Andika namba yako ya simu. Andika.
Makubwa haya leo jamani.
Kwa ajili ya mtoto kukoa tu. Nikuoneshe kwamba mimi hii inatosha. 300,000 kasoro. Alafu kwa nini unatumia hivi visufadu? Vinamuumiza mtoto. Kama mtoto anapata kifua, vina vumbi hivyo. Nimekutumia 300,000 kasoro. Message hiyo hapo, yes.
Ndiyo nimeiona.
Sasa mtoto kama wewe unatakiwa upendeze. Unavaa dela rafiki yangu kama una shughuli wiki nzima dela moja rafiki yangu.
Ah, acha.
Utakuwa unanuka kikwapa. Na kwa kuonyesha hilo nataka wiki hii kuna baadhi ya nguo kanunue. Hebu andika hapo. Sitaki uvae dela tena. Madela sitaki uvae.
Jamani.
Yeah.
Makubwa haya leo.
Hii sasa nakutumia ni kwa ajili ya kupata nguo moja tu, nakutumia 500,000. Nguo moja. Hii hapo imekuja. Ufanye hivyo uvae. Unaona na mtoto huyu nitamsomesha kuanzia hapo alipo mpaka anamaliza nani Harvard.
Dume jeuri kwa tabia zako unazozisikia unavyohangaika na wanawake. Ndio kweli utakuja kunilea mimi na mtoto wangu huyu na bado mtoto uko mdogo.
Ndio maana nasemaje, nakupenda wewe na mtoto wako. Kuna ile nyimbo nasema nakupenda wewe na basha yako. Kwa mimi nitakupenda wewe, yani wewe ji mapenzi nitakupenda. Yeah. Shetani mwenyewe ataona donge.
Mimi mwenzangu mimi naogopa na hizi tabia zako unazozisikia hapa mtaani.
Wewe si una mtoto wewe?
Hata kama unanitisha, yani tabia zako tu chafu.
Nakurudia tena, narudia tena, hata kama ni jangwa hilo lipo huko Ulaya huko, bara la Afrika nani Amerika ya Kusini kule. Ukipeleka Brazil kwa juu kule, inaitwa liko hiyo hata kama. Narudia tena, huyu mtoto huyu ana kifua na hiki kifua ni cha ngwengwe. Atakiwa atibiwe huyu, na kumtibia kwake simpeleki hapa, nampeleka sehemu moja inaitwa United States of Havaya. Huko kote ni sehemu ya kutibu watoto kama hawa, anatakiwa akae sehemu tulivu. Serious, I'm telling you about you. Elewa ji. Na muona mtoto hawezi kuvaa hizi. Watu tunasema mvalisha gold, sio gold hizo. Kwa kani tafakari. Nakuomba.
Haya sawa, ngoja nifikirie nitakupa jibu.
Basi ni yake tu uniambie nakupenda dume jeuri.
Nakupenda.
Asante, unanitekenya. Sikutumie hela tena. Unaposema nakupenda dume jeuri unanitekenya. Andika hii sasa na hilo umeniambia nakupenda dume jeuri. Nakutumia 20,000 tu hiyo kuniambia nakupenda.
Haya, nashukuru mwanangu, umeona baba?
Ishaitwa baba.
Baba.
Toto amu ya baba, toto amu ya dad.
Umeona baba?
Sasa mwambie aniite kwa Kiingereza, kwa mtu akimwambia baba, baba anajua baba ni yule ambaye hana hela.
Umeona dadi? Dadi.
Daddy, amu ya daddy. Okay, bye.
Haya poa.
Haina shida.
Haya sawa.
Okay, thank you.
Dume jeuri.
Mzima.
Niambie.
Shwari, mbona umesimama mlangoni kama kuna nini?
Ah, mama mtu nimetoka kuongea naye hapa ndio nataka niingie ndani ndo nakuona ndo nimesimama tena.
Basi nimetoka huko shoga yangu nimekutana na dume jeuri.
Huyu unayemjua mimi?
Ndio hivyo shoga, kanifanyia matusi.
Wacha wewe.
Kanifanyia matusi haswa. Nusu ni tajiri.
Ah pia.
Ai, dada wewe. Nikicheka hela.
Nimekuita hapa labda tu nikwambie uzuri tu mimi bwana nina hela zangu, ni mtu ambaye sina pa kutumia na hela zangu hizi for that extension kwamba matumizi ya pesa ninavyotaka mimi yatumiwe ni vitu vitu tofauti, kwa sababu nataka matumizi kwa siku mtu atumie hata milioni 3. Sasa nakosa mtu wa kutumia milioni 3. Alafu kingine mimi nataka lengo langu yani mtu anisumbue kwenye kuniomba hela, mtu aombe hela kila wakati. Sasa mpenzi unampata anakwambia wiki hii nataka dela 16,000.
Unampata mpenzi nakwambia wiki hii nataka nipeleke bichi. Bichi haifiki hata laki rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nachoka kupata wapenzi wa Kiswahili. Nataka mpenzi ambaye ananilangua mimi hela yangu iende. Sasa nakosa, mimi nafanyaje unavyoona? Kwa hiyo mimi nataka mpenzi anayeniomba hela. Mimi akiniomba hela mpenzi wangu, nitampa hata milioni 6. Hakuna mpenzi wangu asante. Namna hiyo. Nikipata mpenzi, kwa mfano kuna mpenzi wangu tumeachana miaka 3 nyuma. Yule mpenzi alikuwa anatumia bilioni 1 kwa siku. Yaani ndio mtu huyo. Sasa unapata mtu rafiki yangu hatumii, malizi hata milioni 1. Umeona?
Dume jeuri wewe bana.
Mimi ndo dume jeuri. Mimi yani umeona ukinikubali hapa, nakupandisha ndege ya peke yako, yani unatoka hapa mpaka Mwanza kwa miguu, mpaka kwa miguu kwa ndege. Bila shida. Afu isitoshe na kitu kingine ambacho nataka yani kwa sababu picnic yetu tutafanyia Dubai. Na Dubai, safari ya kutoka Dubai, kutoka Tanzania mpaka Dubai si chini ya milioni 6.
Wewe utafanya kweli dume jeuri au ndo unaniahidi ahidi tu afu mwisho wa siku hapa mimi nimeangukia pua.
Yes. Mimi ndo dume jeuri. Awe subutu. Wai, mimi nilivyo. Mimi na baby sikufichi. Mimi niko namtafuta mpaka nipate mpenzi jini, nikakosa. Sababu nilikuwa nasikia majini wanatumia hela sana. Nikakosa.
Mimi ni muongo.
Mambo haya haya,
Majina natumia hela, majina yanakupa hela.
Kumbe majini watu hela. Toba, wao limeingiwa na lugha.
Wewe unamuongopea nini wewe?
Hatuongope, yani tunazungumza mazungumzo private study ya kuhusiana na kazi.
Kazi gani inazungumza vichochoroni?
Amuulize si mfanya kazi mwenzangu.
Mfanyakazi mwenzako katika kampuni ipi?
Ya nani? Inaitwa Mjeshi TV.
Mjeshi TV. Kwa hiyo hapa ndo mastakimu yake ya kukutana.
Hapa ndio sehemu ambapo tunafanyaga green screen hapa tuna.
Eh bwana, wewe nisikilize vizuri ndugu yangu. Mimi nishakupamba nyumbani pa kutosha mpaka katika familia naonekana mbaya.
Nyie bana.
Nani? Akakimbia.
Unaona? Mpaka mimi naonekana mbaya.
Jamani.
Kama yule ingekuwa mfanyakazi mwenzio hapa asingekimbia.
Unajua sasa kutokea kwamba ni kwamba
Sawa, hicho kilichotokea mimi niko pamoja nacho. Kwa ndugu yangu mke hakuna. Huwezi kunifedhesha mimi.
shemeji, sikiliza, sikiliza. Wewe una shida gani bwana?
Shida mimi ninazo nyingi sana.
Sasa mimi nataka nikutumie milioni 3 chapo tu hapa.
Tukiambatana na shida hii uliyoifanya. Sio milioni 3. Shilingi 10 leo sitaki.
Shika. Kwani shemeji wewe una shida gani na mimi?
Shida yako ndio hii, kwa sababu wewe sasa hivi mume mtarajiwa wa mdogo wangu, unachokifanya sio kitu kizuri. Unasimamisha mabinti vichochoroni, umewarushia buku, kwani wewe unaona mimi naziki sana?
Hauna ziki, ila mimi nilichokuwa nataka tuzungumze ni kwamba yani you know what I'm talking about.
Sawa, nyie wote wafanyakazi wa Mudi Mjeshi TV. Wewe leo umekuja hapa unataka kumrushia shilingi 600,000, sijui unamtafuta demu, sijui wa kama jini awe anatumia tumia hela vurugu vurugu. Haya, yule mfanyakazi mwenzio atumie hela zako ili iweje?
Nilikuwa namwambia masuala ya kazi kwamba eti kazini huo unatumia hela hizo.
Sasa wewe endelea baba, nyumbani mimi nisikuone.
Shemeji, shemeji, shemeji. Mungu wangu wewe. Nimekosa mwana na maji ya moto. Sifa nyingine zitaniua mimi dume jeuri. Nimekimbiwa na demo, nimekimbiwa na shemeji.
Kama nawaona dume jeuri mdomo, shemeji mtu mdomo.
Mimi ndio. Na wao ndio hivyo.
Je, shoga naye ungeganda angali kwanza umbea.
Dume